Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya Nurdin Media, tukiwa katika mwendelezo wa darasa lililopita. Tulijifunza mal mar'atul ajnabia, kwamba ni yupi mwanamke ambaye akikushika wewe udhu wako unatenguka. Tukajua kwamba mwanamke ambaye akikushika udhu wako unatenguka, ya lati la yarhamu nikahuha liajali nasabi au ridai. Unaweza ukaangalia video ambayo iliyopita, nimeweka linki katika description. Na vile vile tukajifunza ni vitu gani vinampasa kufanya mtu aliyetawadha, na tukajifunza manajasatu ni zipi najisi. Tukajua kama najisi ni damu na usaha na matapishi na pombe na umbwa na nguruwe na mkojo. So katika darasa letu la leo tutajifunza vitu viwili ambavyo vimegawanyika katika sehemu tano. Kitu cha kwanza tunachokwenda kujifunza ni uchi wa mwanaume unaanzia wapi na unaishia wapi, na mwanamke unaanzia wapi unaishia wapi kwa sheria ya fiqh. So kabla kuingia katika darasa letu inshallah, mpenzi mtazamaji, hakikisha umegusa alama hiyo ya button iliyopo chini ya subscribe, kisha uguse alama hiyo ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. Na vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa wenzio Waislamu ili na wao waweze kupata inshallah hichi kinachoendelea hapa katika channel ya Nurdin Media. Somo letu linafuata kama lilivyo, kama unavyoona hapa. Mal sin sual mal auratu, ni upi uchi wa mwanaume? Ni upi uchi wa mwanaume? Jim jawab, auratu rajul, uchi wa mwanaume, ma baina surati wa rukubati, ni baina ya kitovu na magoti. Yani uchi wa mwanaume ni baina ya magoti yake na ni baina ya kitovu chake na magoti yake. Unaanzia kuwa uchi wa mwanaume kwenye kitovu chake mpaka kwenye magoti yake, au kwenye magoti yake mpaka kwenye kitovu chake. Kwa mwanaume kama amestiri sehemu hizo, amestiri sehemu hizo, kitovu chake na magoti yake, basi mwanamume atakuwa amejistiri na anaweza akasali kwa haya maelezo yaliyopo hapa ya kitabu cha fiqhi ala madhhabi al-Imam Shafi'iyya. Wa auratu al-mar'ati, na uchi wa mwanamke, jami'u badaniha, ni mwili wake wote, illa alwajha walkaffaini, isipokuwa ni uso wake, walkafaini, na vitanga vya mikono. Yaani uchi wa mwanamke ni mwili wake mzima isipokuwa uso wake na vitanga vyake vya mikono. Kama mnavyoona picha hizo ambazo nimekuwekea hizo, nadhani unanielewa vizuri. Kwa hiyo tumejua kwamba uchi wa mwanaume ni baina ya magoti na kitovu chake. Uchi wa mwanaume atakapokuwa amestiri sehemu hizo, yani kama mfano anaweza kujifunga kitu ambacho kinaweza kikafunika magoti yake na kitovu chake, basi mtu huyo mwanaume hapo atakuwa amestiri uchi wake. Tofauti na hapo atakuwa yupo uchi. Sawa? Kwa hiyo na mwanamke naye vile vile inshallah uchi wake ni mwili wake mzima isipokuwa uso wake na vitanga vya mikono yake. So darasa letu inaendelea, tutajifunza vitu viwili kama tulivyosema mwanzo ambavyo vimegawanyika katika sehemu tano. Sin sual, mata waqtu subhi, ni wakati gani wa swala ya subuhi? Ni wakati gani wa swala subuhi? Jim jawab, min tulu'i alfajr, kwamba ni kutoka kwa alfajiri ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Yani wakati wa subuhi ni kutoka kwa alfajiri mpaka kuchomoza jua. Yani wakati ule jua linapokuwa limechomoza, basi ujue wakati wa subuhi umeisha. So nadhani unanielewa vizuri hapo kwamba ule wakati wa subuhi utakapoona jua limeanza kuchomoza, basi ujue ndio wakati ambapo swala ya fajiri inakuwa imeisha. Tunaendelea. Sin sual, mata waqtu dhuhur, ni wakati gani wa swala ya dhuhur? Upi wakati wa dhuhur? Ni wakati gani? Jim jawab, min zawali shams, ni kutoka kugeuka kwa jua, ila ayazida dhillu kulli shay'in an mithlihi, mpaka kimvuli chake kizidi kila kitu kwa mfano wake. Min zawali shamsi ila ayazida dhillu kulli shay'in an mithlihi, ni kutoka kugeuka kwa jua mpaka kuzidi kimvuli kila kitu, yani kile kimvuli kizidi kila kitu, an mithlihi, kwa mfano wake. Kama unavyoona picha hizo ambazo nimekuwekea za vitu ambavyo ukiangalia kimvuli chake kimezidi. Kwa hiyo ila ayazida dhillu kulli shay'in. Kwa hatutokuwa na maelezo mengi ambayo yatasababisha labda mbi zako ziwishe. Kwa hiyo darasa letu itakuwa ni fupi inshallah. Sin sual, mata waqtul asr, ni wakati gani wa swala ya arasi? Ni wakati upi wa swala ya arasi? Jim jawab, min khuruji waqti dhuhur ila ghurubi shams, ni kutoka min khuruji waqti, ni kutoka kwa wakati wa dhuhuri ila ghurubi shamsi, mpaka kuelekea kuzama kwa jua. Yani wakati min khuruji wakati dhuhuri ni kutoka wakati wa dhuhuri ila ghurubi shamsi, mpaka kuelekea imewadia. Ndo min khuruji wakati dhuhuri ni kutokea kuzama, ni kutoka wakati wa dhuhuri, kuzama wakati wa dhuhuri. Sawa. Sin sual, mata waqtul maghrib, ni wakati gani wa swala ya magharibi? Ni upi wakati wa swala ya magharibi? Ni wakati upi? Jim jawab, min khuruji shams, min khuruji shams ila ghiyabi shafaqi al-ahmar. Min ghurubi shamsi, kwamba ni kuzama kwa jua. Min ghurubi shamsi ni kuzama kwa jua, ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, mpaka kuzama mawingu mekundu. Sawa. Ila ghiyabi shafaqi al-ahmar, mpaka kuelekea kuzama kwa mawingu mekundu. Kwa hiyo ukiona mawingu mekundu yale wakati huu yanaelekea kuzama, mawingu yale mekundu mekundu kabisa yapo kama vile mionzi mionzi hivi, basi ujue ni wakati wa swala ya magharibi. Sin sual, mata waqtul isha, ni wakati upi wa swala ya isha? Ni wakati upi wa swala ya isha? Mpenzi mtazamaji, hakikisha umesubscribe, umecomment na kushare. Hakikisha umesubscribe uwe wa kwanza kupata video zangu wakati napokuwa nimezi upload katika channel hii ya Nurdin Media. Vile vile usisahau kushare video hii kwa waanzio Waislamu inshallah. Sin sual, mata waqtul isha, ni wakati upi wa swala ya isha? Jim jawab, min ghiyabi shafaqi al-ahmar, Min ghiyabi shafaqi al-ahmar ila tulu'i al-fajr, ni kutoka min ghiyabi, kwamba min ghiyabi shafaqi al-ahmar, min ghiyabi shafaqi al-ahmar ni kuzama kwa mawingu mekundu ila tuluu alfajiri, mpaka kuchomoza alfajiri. Min ghiyabi shafaq al-ahmar ni kutoka kuzama kwa mawingu yale mekundu ila tuluu alfajiri, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Wakati yale sasa mawingu mekundu tayari yameshazama, yale mawingu mekundu yameshazama, basi huo ujue ni wakati wa swala ya Ishau mpaka kuchomoza kwa alfajir. Yaani wakati wa saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, basi ni wakati ambao Isha unaweza ukaiswali. Sawa, ni wakati ambao Isha unaweza ukaiswali. So darasa letu inshallah halitokuwa refu sana, darasa letu litaishia hapa. Mpenzi mtazamaji, hakikisha umegusa alama hiyo iliyopo chini ya batani, uguse vile vile, uguse alama hiyo ya kengele ili wa kwanza kupata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya Nurdin Media. So darasa letu litakalokuja inshallah, mpenzi mtazamaji, tutajifunza vitu gani madha yafalu man waqafa liyusalli. Tutajifunza vitu gani anatakiwa afanye mtu ambaye sasa anataka kuswali. Madha yafalu man waqafa liyusalli, vitu gani vinapaswa kufanywa na mtu ambaye anatakiwa kuswali. So ni darasa letu tutakalokuja inshallah. Hakikisha usikose video yangu, nitaiposti hiyo muda si mrefu, nitakuwa naelezea vitu gani vinatakiwa afanye mtu ambaye anapokuwa sasa anatakiwa.